Okay, nimesikia Rehema akisema ati mambo na career, you don't look at that. Mbona mnadanganyana? Just like someone comes and says, nataka mtu wa 20 to 30 years, or I'm a Christian, I want a Christian. It's just like the same way you specify. Mi nataka mtu wa this career ama hii ingine. It's something to consider while you're choosing for a life partner. Let us be honest here.
Kwa hivyo it's not
Not unless mtu ako na, you should not feel intimidated by someone else saying anataka kuwa hivi ama hivi, not unless mtu ako na self-esteem issues. Yeah, there's nothing wrong with someone saying I'm a tailor.
Of which unajua hiyo ni somehow uko na hiyo some superior complex, unaona?
Mhm.
Unakuwa you don't you want somebody muko like you want to in the same class, you are in the same class, unaona?
Mhm. Mhm.
Lakini tukiangalia mahusiano mengi, unaona mtu wa boda boda ameoa mpaka daktari,
Mhm.
ameoa full doctor, mtu wa boda boda. Unaona mtu anauza mandizi, mwanaume anauza, anachoma mahindi pale barabarani, mke wake ni mwalimu mkuu,
Mhm. Mhm.
lakini mke wake akifika nyumbani ni mke, si mwalimu.
Mhm.
Unajua upeleki taaluma yako nyumbani.
Mhm.
Mwalimu ni shuleni, nyumbani wewe ni mama.
What I said,
Not unless you have other issues. Lakini wakati ikikuja kwa Mungu, saa hii tuseme Mungu akikujalia mchoma mahindi, utakataa?
we kwa nini unachukulia kuchoma mahindi ni kazi duni?
Ninakuuliza tu, ni swali nimekuuliza. Jo, mchoma mahindi hahitaji makaratasi ya kwenda kuchoma mahindi pale, hahitaji certificate kwenda kuchoma mahindi. Ile karatasi anahitaji tu ni ya health na ya kanjo. Okay, ule personnel alikuwa anaitwa security personnel.
Sasa nyi ndo
That guy aki hata mimi nilimpenda kabisa that guy. He was right. Na hata vile aliongea ukweli. Tukiangalia mlikuwa, unajua nilifuata vile mlianza na yeye, vile mlianza vizuri, lakini wakati alitaja kazi pop, uliruka. Hapo ndio ulirukia.
Sasa just a question.
Lakini sikatai ni kupenda kwako, unajua ni kupenda kwako. Pengine you are looking for somebody who is stable, financially stable, but everybody can be financially stable. Hata mchoma mahindi, muuza mandizi, mfagia barabara, anybody can be financially stable kulingana na vile unapanga matumizi yako na budget zako. Unaona? Sometimes we women tunaangalia kazi sana, you forget that huyo mwanaume anaweza kubarikiwa atoke hapo alipo aende juu zaidi.
Hakuna makasiriko mami,
Haya.
Si makasirika, I'm just telling you.
it's what is in you.
No, I'm just telling you. I'm telling you. Sijakasirika mimi, nikikasirika na kuanga mbaya zaidi.
Ah.
Hivyo nakuanga.
Don't
So sijakasirika, mimi nakueleza.
judge.
Usiwahi kudunisha mtu kwa ajili ya kazi,
Then
kwa sababu hujui kesho yake itakuwa vipi.
there is something we call
Haya, Rehema, wacha Imma ongee. Haya, Imma wasemaje?
there's something we call respecting someone's opinion. Eh?
Mhm.
If someone, let's say right now, if a pilot comes here and says, I want a pilot like me, I will not feel intimidated because that is what he wants. And of course, that is something to consider when you are looking for a lifetime partner.
Yes, that's Mhm.
So, not unless you tell me you are all doctors, would you not look at what I'm... Why?
Mm. Mhm. Okay.
So, mi sioni shida ya mtu akisema, kama mtu anakuja anasema I'm 25, I want 30 years, na mko sawa na hiyo.
Well,
Mwingine aseme I'm a Muslim, I want a Muslim. You are okay with that. What's wrong with someone saying I do this and I want someone who does this?
yeah. Like you said you just want a teacher because you're a teacher, somebody within your profession.
Hakuna. Yeah.
Yeah, ulisema profession yako.
Exactly.
Okay. Lakini kila
Lakini
Anyway, sahi hata
sikatai, lakini nakwambia dada yangu, Ukipata mtu, tuseme kwa mfano Mungu amekujalia mfagia barabara, na huo mfagia barabara ndio your rib, utaambia Mungu staki?
Rehema, unadharau kazi ya wenyewe. Mbona unaingililia mfagilia barabara?
Sijadharau, ni swali nimekuuliza. Sijaingilia kazi ya mtu, mimi huwa sidharau mtu yoyote ama sidharau kazi yoyote, maana najua leo situation yenye mtu wako leo, kesho inaweza badilika na umpate pakubwa sana.
Wa?
Unaona?
Labda kuna mchoma mahindi mahali anatafuta mchoma.
Kwa mfano, sikiza dadangu, kwa mfano kuna huyu kijana mcheshi sana anaitwa MCA Tricky. Wakati
MC.
alikuwa akichokora mapipa barabarani, nani angedhania angefika alipo sasa? Wasichana waliomdharau wakati ule, si ndio hao sasa wanamfuata leo hii?
Uh-huh. We?
But that is what he is at the moment.
So
Every person who does something, who can provide.
unajua dini, wacha nikwambie
See? That's
dini, wacha nikwambie dini, masuala ya dini mostly hatuwezi kushinda unajua hizo ni imani za watu, unaona? Na ukizaliwa kwa ile dini umezaliwa, not unless wewe mwenyewe utake kubadilisha. Unajua ufai, hakuna mtu anafaa kukulazimisha kubadilisha dini yako, ni wewe mwenyewe kupenda kwako. Lakini masuala ya kazi, leo hii hata ninaweza kuacha kazi yenye nafanya na niende nifanye kazi nyingine. Kwa mfano niwe leo hii mimi ni mwalimu, bwana yangu amenioa akinipenda nikiwa mwalimu.
Okay.
Kesho nifikirie sitaki kufanya kazi ya ualimu, niache ualimu. Lakini kwa sababu alikuwa anataka mwalimu, nikiacha kazi ataniwacha?
We are not opinion. You win. I respect your opinion, but we are not communicating.
Mapenzi ni mapenzi dada yangu.
Haya. Haya.
Sawa, sawa.
Usikatae kupendwa kwa ajili ya kazi.
I mean,
Hey, hey. Haya, Ima.
you may not understand if I keep on explaining.
Ima.
Eh?
Ima, ulikuwa umerudi upate mtu ama ulikuwa unataka kujibu tu Rehema? Kwa sababu inaonekana amekukasirisha sana, eh?
I end that burning issue, but staki mtu.
Ah.
I just felt I needed to clarify on that. There is no offense. There's nothing wrong with just saying you want someone who does this and that. Yeah.
And you are within your right to decide the kind of person unataka, kwa sababu si kwamba eti ulibadilisha baada ya kusikia amesema yeye ni security personnel.
Exactly.
You already had the person you wanted in mind.
Yeah.
Ulikuwa unataka mwalimu kama wewe.
Yeah.
No. Okay. Then don't feel offended, Ima. Don't feel offended, eh? Kwa sababu it's your choice.
Ah, ni sawa, ni sawa. I'm okay.
Yeah, it's your choice. Na vile umesema, bado umesema vizuri sana. Kuna wale wanasema mimi nataka Muislamu. It's their choice. Wewe pia ulisema unataka mwalimu, na si kwamba vile ulisikia tu jamaa amesema ati yeye ni security ndio ukabadilisha. Haikuwa hivyo, eh?
Yeah.
Okay. Haya, don't feel offended.
Yeah, it's okay. I understand.
Aya, sawa. Asante sana.
Sawa.
Don't feel offended, eh? Asante sana na karibu sana. Asante sana.